Vipi mpenzi mtazamaji, hii hapa ni JerikoTV. Naomba uchukue sekunde chache uweze kusubscribe, kucomment pia na kushare. Naomba kama una swali pia unaweza kuuliza ili uweze kujibiwa. Leo tunakwenda kujifunza kitu kimoja, njia ya kuweza kuunganisha wifi bure. Unatumia bando bila data, unatumia wifi ya bure kabisa. Ni kivipi tunaweza kuunganisha wifi bure kupitia simu? Inaweza kuaccess wifi na pia kompyuta au laptop inaweza kuaccess wifi. Unachotakiwa kufanya ni kuingia sehemu iliyoandika wifi. So unaweza ukaona use wifi. Hapo ufungui data, mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, ila unafungua wifi ili uweze kuconnect bure na uweze kutumia data bure, uingie Facebook, Twitter, YouTube bure kabisa. So ni kivipi tunaweza tukaunganisha? Kwa yule ambaye hajui kuunganisha au kushare wifi, takufundisha, fuatana nami mwanzo hadi mwisho. Nipende kukumbusha kwamba uchukue sekunde chache uweze kusubscribe, na pia kama una swali unaweza ukauliza ili uweze kujifunza zaidi. So tunapenda kubinya, tuna turn on wifi. Hakikisha sehemu yenye umekaa inakuwa na wifi nyingi. Unaweza ukaona kama nimewasha hapa, nimeconnect wifi moja kwa moja. So unaweza ukaona nimeconnect wifi moja kwa moja. Je, ukitaka kushare unaweza ukashare hapo. Ukibonya hapo unaandika password ya simu unaitoa. So unaweza ukaona hapo ni kivipi mimi nimeweza kushare wifi, na unaweza ukascan wifi ukashare moja kwa moja. So ni wifi nyingi, but nyingine zinahitaji password, but wengine wanaweza wakatumia wifi. Zipo wifi za bure, pengine ukienda pengine kwenye majumba ya serikali, kwenye library za mikoa, kwenye kunakuwa wifi ya bure, so unaweza connect moja kwa moja na usiweze kutumia bando lolote. Unatumia MB bila bando, unaingia mtandaoni bila bando. So hivyo ndo nilikuletea leo, ni kivipi tunaweza tukaunganisha wifi bure na ukatumia MB zako bila kufungua data. Asante. Pia nikukumbushe uweze kusubscribe katika chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata video zangu ambazo natuma kila siku na uwe wa kwanza kufikia video zangu. Hii hapa ni JerikoTV. Usisahau kusubscribe. Asante.